Kingo oye! Ng'hundei oye! Mheshimiwa Diwani kata ya Lukozi, Mheshimiwa Diwani viti maalum tarafa ya Mlalo, mwenyekiti wetu wa chama, ndugu yetu mzee wetu Hatibu, katibu wa chama, mjumbe wa serikali ya kijiji, lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa mtendaji wetu wa kata, mganga wetu wa Lukozi ambaye ndio nadhani ameratibu ujenzi huu hapa. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Lakini kipekee kabisa nyinyi wananchi wa vijiji viwili vya Kingo na Ng'hundei kwa kuupiga mwingi, hongereni sana. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nafarijika kumuona mzee wangu Ali Mangale, kwa kweli ndiye aliyenileta mahali hapa. Nadhani miongoni mwa miradi tulioanza kuisaidia mapema mno ni huu hapa, tukileta bati 40, na kuanzia hapo hatujawahi kukauka kwenye sementi, kwenye nini. Nakumbuka haya madirisha tulianza pia na vijana wa hapa wanaoishi Dar es Salaam, kina Lukindo, sijui na mwingine nani ninawasahau kidogo. Tulianzisha grupu letu tukatafutana walioko Arusha, walioko kila mahali, ili wawasaidie wazee wao. Kwa hiyo mzee, nakushukuru sana. Lakini nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu wao ndio wasimamizi wa ilani, na kipekee uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia 2020 umetupa kasi kubwa ya utendaji katika kata ya Lukozi. Tunaona miradi mingi sasa inakuwa na usimamizi na ufuatiliaji kiasi kwamba hata matokeo sasa tunaanza kuyaona. Ndani ya vijiji viwili kuwa na miradi miwili ambayo ni miradi ya kimkakati sio jambo dogo. Tungekuwa na chama legelege hili lisingeweza kutokea. Nikupongeza sana mwenyekiti. Lakini kwa dhati kabisa nimpongeze sana mheshimiwa diwani. Nataka niwaambie mna diwani kweli kweli. Mna diwani kweli kweli. Mna diwani kweli kweli. Sisi tuna baraza la madiwani 33. Ukiona narudia mara tatu tatu kusema mna diwani kweli kweli, basi naomba mnielewe, mna diwani kweli kweli. Anajituma, ana nidhamu, anapokea maelekezo, anayafanyia kazi na anashirikisha. Ndio maana wote hapa leo tunazungumza lugha moja. Lukozi oye!
Oye.
Mheshimiwa diwani oye!
Oye.
Kwa hiyo bwana, usivimbe kichwa. Kazi iendelee. Utue shida za watu, tutatue shida za watu, maana ndilo jukumu ambalo tumeliomba. Na mimi naamini akipata ushirikiano kutoka kwenye serikali za vijiji kama anavyopata kwenye hivi vijiji viwili, naamini tutafanya makubwa katika kata ya Lukozi kupitia kamati zetu za siasa, kupitia halmashauri kule kwenye vijiji ambavyo tunadhani hakuendi kwa kasi, tumsaidie kupitia hata matawi ya kule wasimamie ili mambo yaende. Huu mpira huwezi kuucheza peke yako. Tuna mchezaji mmoja anaitwa Clatous Chota Chama, anaweza akachenga uwanja mzima, lakini bado hawezi kuitwa timu mpaka awe na wenzake kina Miquissone, kina Inonga, kina Banda, kina Saido, ndio kwa pamoja wanaitwa nini? Timu. Sasa ili huyu diwani naye aweze kufunga magoli lazima awe na timu ya viongozi wa vijiji, serikali za vijiji, lakini akipasia huku kwa mbunge, naye mbunge anafunga magoli, kazi inaendelea. Kwa hiyo tumpatie ushirikiano. Ameingia kipindi kifupi, lakini matunda yake tunayaona, hamasa yake tunaiona. Tumpe ushirikiano wa dhati ili tuendelee kufurahia matunda mema ya serikali hii ya awamu ya sita. Lakini pia tumuombee sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote yanawezekana kwa sababu na yeye Anatuunga mkono kupitia mafungu. Hili jengo tulivyokuwa tumepiga mahesabu wakati huo tulikuwa tunahitaji kama milioni 30 hivi wakati wa Ayubu Semhindi. Na tukaanza na madirisha nakumbuka. Tukawa tunachagua kidogo kidogo. Lakini leo tumepata milioni 50. Inang'ara, inameremeta kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukiondoka hapa nyewe mtafungua mlango hapa, mtaangalia kuna kachumba kenu haka kazuri. Kenu nyinyi tu na watoto. Sisi kina baba tutaishia huko. Wala huko hatutafika. Lakini leo kwa jitihada zile na nguvu zetu tumeweza kuwa na zahanati bora kushinda yote katika kata nzima ya Lukozi. Na tumpongeza sana hata huyo aliyetengeneza hii ramani. Haka karamani kana upekee pekee fulani hivi. Yaani kamekaa vizuri. Mtu anaweza akaja kule asijue huku kuna watu. Kana faragha nzuri. Kwa hiyo leo tunakuwa na zahanati nzuri ya kisasa. Tuna wewe bwana unatokea wapi?
Mimi ni mkazi wa Mwanza.
Wewe ni mkazi wa Mwanza. Mwanza kubwa sana.
Mwanza Ukerewe.
Ukerewe, Mkara.
Ndio. Mimi ni mtu wa hapo Nansio Ukerewe.
Nansio, mjini Nansio ndio mji mkuu wa Ukerewe. Haya, vizuri. DC wako anatokea huko huko, anaitwa Bumboko.
Ah, okay.
Haya, kaa kwenye kiti. Huyu ni ndugu yetu, ni Msukuma, sijui ni Mkara tutajua, lakini mtani wetu. Tuishi naye kwa upendo. Umeshaoa bwana? Bahati yako mbaya. Maana mimi niliomba single, sasa wameleta double. Huyu bwana tu kwanza kwa haraka sana tumwambie ilete familia yake huku. Ije ile viazi, ije ile coriander, broccoli, lettuce, matango, carrot, maziwa. Vyote hivyo huko Ukerewe hamna. Ukerewe ni samaki tu hamna. Lakini tuishi naye kwa upendo mkubwa, tumthamini kama kijana wetu kwa sababu anakuja kutuhudumia. Sitegemei kwamba apate changamoto ndogo ndogo wakati nyinyi wazazi mpo. Mwenyekiti umekuja na kukabidhi kabisa huyu bwana. Huyu ni mwanao. Hakikisha kwamba huduma zote za msingi anazipata ili aweze kutimiza wajibu wake vizuri wa kuwahudumia wananchi wa kijiji hiki, wa vijiji hivi vya Kinho na Hundei.
Sawa.
Lakini pia tunakuomba utushauri vizuri. Pamoja na kwamba majengo yetu ni mazuri, lakini hatupendi sana kuja kwenye haya majengo. Kwa hiyo kama utatushauri vizuri tusije hapa, tutakushukuru. Tuje hapa kwa bahati mbaya.